Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Tunaendelea na darasa yetu hii ya tatu katika kitabu hiki cha pili. Tunaanza swali namba 8, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Sasa kama tulivyosema kuwa idadi ya 11 mpaka 20. Tukianza na 11 na 12, ahada ashara taliban na ithna ashara taliban. Namba 11 na 12 zinakuwa zinalingana jinsia na kile kinachohesabiwa. Kwa hiyo adad na maadudi zinakuwa ni katika jinsia moja. Kwa mfano 11 hapa tunachokihesabu ni mwanafunzi taliban. Kwa hiyo ni mudhakkar ya kiume. Kwa hiyo ni ahada ya kiume, ashara na ya kiume. Kwa hiyo yote ni ya kiume. Ahada ashara taliban. Kwa hiyo aljuz'u alawwal, sehemu ya kwanza hii idadi ambayo ni ahada ya kiume, aljuz'u thani, sehemu ya pili ya hii idadi ambayo ni ashara pia ni ya kiume. Vile vile kwenye 12 ithna ashara taliban, aljuz'u alawwal na aljuz'u thani vinakuwa ala wifqi almadudi, vinakuwa vinaafikiana kile kinachohesabiwa. Kwa vyote ni vya kiume, ahada ashara taliban, ithna ashara taliban. Lakini kuanzia 13 mpaka 19 ili aljuz'u alawwal yakunu ala khilafi almadud, inakuwa kinyume na maadud katika jinsia. Kwa inakuwa ni kama kinachohesabiwa ni talib, mwanafunzi huyu ni mudhakkar, basi ile aljuz'u alawwal inakuwa ni muannath, kwa inakuwa ni thalathata ya kike, thalathata. Kisha aljuzu thani inakuwa sawa na maadud kwenye jinsia, kwa inakuwa thalathata ashara taliban kama hapa thalathata ashara taliban, vile vile arba'ata ashara taliban, khamsata ashara taliban, sittata ashara taliban, sab'ata ashara taliban, thamaniyata ashara taliban, tis'ata ashara taliban. Kwa hiyo ni 13 mpaka 19. Kisha 20 yenyewe haina shida. 20 ni idadi ni hiyo hiyo kwa wanaume na kwa wanawake. 20 taliban au kusema 20 talibatan. Sasa hapa hapa ikiwa maadud ni wa kike, sasa ikiwa maadud ni wa kike tuseme ni talibatan badala ya taliban, huyu ni wa kiume, talibatan wa kike. Kwa tukianza kwenye 11 na 12 aljuz'u al-awwal na aljuz'u thani navyo vitakuwa vya kike, kwa sababu anahesabiwa maadud ni wa kike. Kwa hiyo itakuwa ni ihda asharata talibatan, ihda asharata talibatan, ihda asharata talibatan. Kisha 12 itakuwa ni ithnata asharata talibatan, ithnata asharata talibatan. Kidogo kidogo, kama mtu anashindwa kuelewa hii kanuni, basi atapitia mara nyingi nyingi na itakaa inshallah. Ithnata asharata talibatan, hiyo 11 na 12. Kisha 13 mpaka 19 ile aljuzu alawwal itakuwa sani ya kiume, sababu anahesabiwa ni wa kike. Kwa itakuwa ni thalatha asharata talibatan, thalatha ya kiume, kisha asharata talibatan, asharata na talibatan inakuwa ni jinsia moja, vyote vya kike. Arbaa asharata talibatan, 14. Khamsa asharata talibatan, sita asharata talibatan, sab'a asharata talibatan, thamania asharata talibatan, tisa asharata talibatan na 20 talibatan, wanafunzi 20. Swali namba 9. Sema hapo, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Thumma aktubhu ma'a kitabati al-arqam, kisha andika pamoja na kuandika idadi alwaridat fihi, zilizokuja katika ile somo, bil hurufi, kwa herufi. Kwa nataka sasa amekupa namba hapa, idadi kwenye kwa namba, wewe uandike kwa herufi sasa, maana kufanyia kazi ile kanuni ambayo tumesoma. Lakini kwa vile sisi tunapenda kuzungumza, tutazungumza inshallah. Na moja sana fil fasli ameandika 19 hapa, alafu taliban ya kiume. Kwa idadi yetu itakuwa ni sehemu ya kwanza ni ya kike, ya pili itakuwa ni ashara ya kiume. Kwa itakuwa ni fil fasli 19 taliban, darasani wanafunzi 19, 19 taliban. Namba mbili, indi ameandika 15 hapo, kitaban, kitaban ya kiume. Kwa indi 15 kitaban, nina mimi vitabu 15 bil lughati al-arabiyyah, kwa lugha ya Kiarabu. Na 12 hapa pia ni kitabu, inachohesabiwa ni kitabu kwenu. Wathna ashara kitaban bil lughati al-faransiyya, bil lughati al-faransiyya, na vitabu 12 kwa lugha ya Kifaransa. Indi 15 kitaban bil lughati al-arabiyyah wa 12 kitaban bil lughati al-faransiyya, nina mimi vitabu 15 katika vya lugha ya Kiarabu na vitabu 12 vya lugha ya Kifaransa. Matatu, raa Yusuf alayhi salam fil manami ahada ashara kawkaban, aliona Yusuf alayhi salam usingizini nyota 11. Ahada ashara kawkaban, nyota 11. Ahada ashara kwa sababu hiyo ni 11, kwa hiyo vinakuwa ni jinsia moja. Ahada ashara kawkaban. Indi, nina mimi 20 rialan, riali 20.
Indi 20 diyaran, nina mimi riali 20. Vile vile kama mtu alitaka kusema labda dola, dola ni dolarun, dola kama tulivyosema kwenye somo la kwanza nadhani la pili. Kusema indi 20 dolaran inakuwa na fatha hii inahesabiwa. Indi 20 dolaran, nina mimi dola 20. Namba 5, kam funduqan fi hadha ash-shari', kuna hoteli ngapi katika huu mtaa? Fihi akaweka hapo 13 funduqan. Kwa sababu itakuwa ni fihi 13 funduqan, katika huu mtaa kuna hoteli 13. Fihi 13 funduqan, katika huu mtaa kuna hoteli 13. Namba 6, fi hadhihi almadinati, katika huu mji 14 masjidan, kuna misikiti 14. Fi hadhihi almadinati, katika huu mji 14 masjidan, kuna misikiti 14. Inafika 14. Kwa ni 14 masjidan. Namba 7, thamanu hadha alkitabi, thamani hiki kitabu 17 riyalan, ni riyali 17. 17 riyalan ni riyali 17. Kwa 17 riyalan. Manane, fi hadha alkitabi, katika kitabu hiki 20 darsan, na masomo 20. Wa fi hadha alkitabi 20 darsan, katika hiki kitabu kuna masomo 20. Namba 9, fi sanati, katika mwaka 12 shahran, kuna miezi 12. Fi sanati 12 shahran, katika mwaka kuna miezi 12. Au mtu anaweza kusema fi shahri 30 yawman, katika mwezi kuna siku 30. Fi shahri 30 yawman. Mwingine akasema fi usbu'i, katika wiki itakuwa ni 7 ayyam, kuna siku 7. Fi usbu'i 7 ayyamin, katika wiki kuna siku 7. Swali namba 10, iqra ma yali, soma kile kinachofuata. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza. Ad-darsu athani, somo la pili. Darsu thalith, somo la tatu. Ad-darsu ar-rabi'u, somo la nne. Darsu al-khamisu, ad-darsu as-sadisu, ad-darsu as-sabi'u, ad-darsu ath-thaminu, ad-darsu at-tasi'u, ad-darsu al-ashiru, somo la 10. Ni idadi za mpangilio za kufuatana za mpangilio. Kwa hiyo darasa la kwanza, darasa la pili, la tatu, la nne ndio idadi hii hapa. Lakini ile ambayo tulisoma ni idadi ya kuhesabu vitu. Kitabu kimoja, vitabu viwili, vitabu vitatu, vitabu vinne, ndio ile zile idadi za mwanzo. Kuna vitabu vingapi? Na vitabu 9 ndio ile idadi ya mwanzo. Lakini hii hapa ni ule kufuatana, kule kufuatana, somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu. Kwa kuna tofauti hiyo, mtu atakuwa makini anapokuwa anataja hizi namba. Kisha kaandika chini hapa al-awwal muannathuhu al-ula. Al-awwal, hii al-awwal ikiwa ya kike inakuwa ni al-ula. Naqulu at-talibu al-awwal, mwanafunzi wa kwanza, wat-talibatu al-ula, na mwanafunzi wa kike wa kwanza. Kwa hiyo mwanafunzi wa kwanza, mwanafunzi wa pili, mwanafunzi wa tatu, mwanafunzi wa nne. Lakini ukiuliza kam taliban fil fasl, kuna wanafunzi wangapi darasani? Kwa sababu fihi asharatu tullabin, kuna wanafunzi 10. Tofauti ndio hiyo. Kwa kuna idadi ile, mfano mwalimu ameingia kaanza kuhesabu, haya wewe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ndio hii idadi hapa. Talibul awwal, athani, athalith, arabi, alkhamis. Lakini idadi ya kuhesabu tu kwamba ni wangapi? Asharatu tullabi, 20 taliban, wanafunzi 20 mfano hivi. Namba 11 anasema in'atil asma al-atiya, yasifie kwa maana yawekee nati majina yafuatayo bil adadi tartibi, kwa idadi ya utaratibu, almushtaq min al-adadi al-madhkuri, inayotoholewa kutoka kwenye idadi iliyotajwa, amama kulli wahidin minha, mbele ya kila sentence moja, mbele ya kila jina. Kuna majina hapa ametupa, kwa hiyo mbele ametupatia idadi. Mfano al-yawmu, siku. Sasa nataka utaje kwa ule mpangilio utaratibu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hapa ameandika al-yawmu, kisha mbele ameweka namba 8. Kwa hiyo ni al-yawmu thaminu, siku ya 8. Al-yawmu thaminu, siku ya 8. Kisha mbele akasema fi sanati, katika mwaka wa 4. Kwa hiyo ni fi sanati rabi'ati, fi sanati rabi'ati, naati inafuata manuut, kwa vile asanati ina kasra, arrabi'ati na itakuwa kasra. Kisha at-talibu, mwanafunzi, itakuwa at-talibu thalith, mwanafunzi wa tatu. At-talibu thalith, mwanafunzi wa tatu. At-talibatu, kisha kama namba 6 itakuwa at-talibatu sadisatu, mwanafunzi wa sita, huyu wa kike sasa. Talibatu sadisatu, mwanafunzi wa sita. Ad-darsu al-ashiru, somo la 10. Ameweka namba 10 hapo. Ad-darsu al-ashiru, somo la 10. Al-baitu, kisha kaweka namba 7 mbele. Al-baitu sabi'u, nyumba ya 7. Al-baitu sabi'u, nyumba ya 7. Kisha mbele as-safhatu, ukurasa, itakuwa as-safhatu tasi'atu, ukurasa wa 9. As-safhatu tasi'atu, ukurasa wa 9. Al-ghurfatu, akaweka mbele namba 5, chumba. Al-ghurfatu al-khamisatu, chumba cha 5. Al-ghurfatu al-khamisatu.
Aina nimta ams, wapi ulilala jana? Sema nimtu fi ghurfati alkhamisa, nilala chumba cha tano, chumba namba 5. Aina nimta lailan, ulala wapi usiku? Au aina nimta fi layli, ulala wapi usiku? Na nimtu fi ghurfati alkhamisati, nilala chumba cha tano. Aljuz'u alawwal, namba moja, aljuz'u alawwal. Sasa nimesha aljuz'u athani, ameweka namba 2. Aljuz'u athani, juzu ya pili. Namba tatu, yuwajjihu almudarrisu ila tullabi asila, anaelekeza mwalimu kwa wanafunzi maswali. Mukawanatan min alaysa kadhalik, maswali ambayo yameundwa kutokana na swali hili alaysa kadhalik. Ayujibu alaiha tullabu bi, wanafunzi wanajibu ile swali kwa kusema bala, nahwu, mfano anta min alhindi, wewe ni kutoka India. Alaysa kadhalika, je, si hivyo? Kwa ikiwa mtu anatokea kweli India atasema bala, ndio hivyo, ana min alhindi, mimi natokea India. Anta maridhun, alaysa kadhalika, wewe ni mgonjwa, je, si hivyo? Kwa kama mtu ni mgonjwa atasema bala, ndio hivyo, mimi ni mgonjwa. Kwa kama anataka kanushe sasa, mfano hii anta min alhindi alaysa kadhalika, kama anataka kanushe atasema naam. Akisema naam maana yake ndio mimi si mgonjwa, ndio maana yake. Akisema bala, ndio hivyo, mimi ni ana min alhindi. Akisema naam maana yake ni kanusha, anasema ndio mimi sio kutoka India, mimi Tanzania bwana. Mfano hivyo. Vile vile anta maridhun, wewe ni mgonjwa, alaysa kadhalika, je si hivyo? Akisema naam maana yake ndio mimi si mgonjwa, mimi sio mgonjwa, ndio maana yake amekanusha kwamba yeye si mgonjwa. Lakini kama anataka kukubali ni bala ana maridhun au bala ana min alhindi, mfano hivyo. Namba 13, ayyuhuma, ipi kati ya hizo mbili? Yushiru almudarrisu ila talibaini, anaashiria mwalimu kwa wanafunzi wawili. Wayaqulu hadhani talibani, hawa ni wanafunzi wawili. Ayyuhuma atwal, yupi kati yao ni mrefu zaidi? Wa ila kitabaini, na anaashiria vitabu viwili. Wayaqulu, anasema hadhani kitabani, hivi ni vitabu viwili. Ayyuhuma ajmalu, ipi kati ya hivyo ni kizuri zaidi? Wa hakadha, na mfano hivyo. Alkalimatu aljadidatu, maneno mapya. Mahja'un, bweni, wingi wake ni mahaji'u. Kaukabun ni nyota, wingi wake ni kawakibu. Wasi'un, pana. Fariqun, fariqun ni kundi, fariqun kundi, wingi wake ni furaqa'u, furaqa'u makundi. Shaqiqun, wingi wake ni ashiqa, yule ndugu wa baba mmoja na mama mmoja. Sema hadha akhi shaqiq au hadhihi ukhti shaqiqatu. Sema haulai ikhwati al-ashiqa'u, hawa ni ndugu zangu al-ashiqa'u wa baba mmoja mama mmoja. Thamanun, thamani. Alim, alamun, ulimwengu. Alamun, lamu ikiwa fatha ni ulimwengu, alamun. Ikiwa alimun ni mjuzi mwenye elimu. Shahirun ni mashuhuri, shahirun mashuhuri. Shahrun ni mwezi, shahrun ni mwezi. Shuhurun ni wingi wake, shuhurun au ashhurun. Laibun ni mchezaji, laibun kwa sababu ana laibu kuratil qadam, mimi ni mchezaji wa mpira wa miguu. Ana laibu kuratil qadam, wingi wake ni laibuna. Fil manami, usingizi. Madha raaita fil manami, nini umeona usingizini? Raaitu asadan, nimeona simba. Al-Azharu, Al-Azhar ni kile chuo cha Misri. Al-Azharu, chuo cha Misri. Wallahu ta'ala a'la a'lam.